Mambo.
Mambo.
Uko poa? Hebu waone mshono kwanza bwana. Waone mshono huu. Unaitwaje?
Huu mshono bwana, mshono huu hauna jina, mimi sijui. Nimeuona tu huko nikaiga.
Hivi waangalie mbele wakuone.
Okay.
Poshy, wakati shughuli tu katika harakati hizi za kutengeneza shughuli. Yaani katika watu naweza nikakwambia top 5 ya Petit alikuwa anawataja sana. Watakuwepo, alikuwa anakutaja sana. Inawezekana mna ushikaji ama pengine kama brother like ndogo. Sawa.
Ni kakaangu, yani tumetoka mbali sana hizi.
Nataka kujua comment yako wakati alipokuwa anasema bwana mimi naenda kwa Dodo kwao kufanya jambo kama hili.
Mimi nishampeti tumwambia aoe muda mrefu, so ni kitu kizuri. I'm so glad na yani nafurahia sana, it's a very good thing. Yeah, it's a big step, kwa hiyo yeah, ni kitu kizuri sana.
Okay, wakati unakuja labda unatamani ukifika hapa uangalie ukute nini? Yani unasema I wish nikifika pale nikikutana na hivi yani nitaenjoy sana.
Hivi watu tuone familia upande wa pili, tuone watu wamependeza kama hivi. This is all I wanted to see.
Hivi ukihudhuriaga shughuli kama hizi, waga una katika kichwa chako waga unafikiria nini labda kwa upande wako?
Actually ni kitu kizuri na nafikiria kuja kufurahi, kuenjoy, kuona, kuangalia yani hivyo, kujuana na watu, that's all.
Ushawahi kuvalishwa pete hata ile hujaitegemea?
Jamani ndio.
Iko wapi?
Pete. Nimevua.
Kwa nini?
Sina toka, nimevua.
Uliachana.
Bwana.
Hivi akija mtu kuvalisha pete ya surprise na pete kama hii ya watu kuandaliwa, ipi utaenjoy zaidi?
Nahisi tukijiandaa ya.
Basi twende tukaenjoy, tuendelee kuangalia, afu tuone pete anaingiaje. Eti.